Super Original Films.
Kwa nini nimelala? Ni mamake Karama huyo ameniroga usingizi wa mchana.
Mama, mama, mama!
Be?
Ah, uko huko nyuma? Haya, nakuja.
Niweke.
Mama huyo.
Aha.
Ujambo?
Jambo, sijui wewe.
Salama.
Karibu.
Asante. Vipi, Nusra nimemkuta?
Kenga nao kila ukija wewe Nusra Nusra. Naye nini mwanangu wewe?
Usijali Tere, mambo mazuri hayahitaji haraka.
Lakini wewe wajua marafiki zangu wenzangu wote wameolewa na kwao, mimi peke yangu nimesalia.
Ondoa shaka.
Wewe nyoka, wajua wasichana wengi huku mjini kwetu ni warembo. Mimi nahofia mmoja wetu atatokea huko muoe.
Kwa hilo ondoa shaka. Mimi niko na mpenzi mmoja ambaye ni wewe tu peke yake.
Unajua nyoka, nakupenda sana, nakupenda tena sana. Siwezi taka msichana aingie kati yetu.
Siwezi kutenda, na ile ahadi ambayo nilikuwekea lazima nitimize.
Lakini mbona hutaki kunioa basi?
Mimi si eti sitaki kukuoa. Wewe mwenyewe si unaona yale maisha ambayo naishi pale nyumbani, niko na mdogo wangu. Sasa hata sasa nikisema nitakuwa na ile haraka kwamba nikuchukue nikupeleke pale nyumbani, yeye ataenda kaa wapi?
Lakini ule ni mdogo wako, ukimwonyesha ataelewa.
Ni kweli sijakataa, yule ni mdogo wangu, lakini sasa ataenda wapi? Sawa mpenzi.
Haya mpenzi wangu, nakusikia.
Umenisikia? Usikasirike basi.
Haya.
Sasa naona umefurahi.
Eh, nimefurahi.
Si ndio?
Mm.
Alafu wewe.
Mimi nini?
Tutaishi pamoja tu.
Kweli?
Kweli.
Nasubiri hiyo siku.
Nasubiri usiku.
Eh.
Iko karibu sasa. Alafu naona umeshiba.
Hey. Mimi sijashiba, nina njaa.
Ah, usiniambie hujakula sasa.
Sijakula.
Kweli?
Si wajua tu tumbo changu kikubwa.
Usijali, utashiba sasa.
Haya.
Alafu wewe ni mzuri.
Asante.
Eh.
Swajua yule mimi na yeye marafiki sana. Sasa sijisikii vizuri nikija hapa nikimkosa.
Ah, ameondoka kidogo.
Atakuwa ameenda wapi?
Ah, ameniaga amesema yuenda kwa shemeji yake.
Kwa shemegi yake?
Eh?
Mbona hajanipa hata taarifa? Maanake muda mwingi sana kama anaenda huwa ananipa taarifa, tunaongozana. Lakini madamu hayuko basi haina neno. Mimi hata simkaaji.
Karibu basi ukae kwanza.
Siku nyingine.
Haya ni sawa.
Basi sawa.
Akija nitamwambia.
Ah, sawa, asante. Kija pia msalimie.
Haya. Haya ni sawa.
Shemegi. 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 Mbona uko huku nyuma peke yako, alafu unaonekana una mawazo? Uko sawa kweli?
Niko sawa shemegi.
Mimi nakujua vizuri, we hauko sawa. Eh? Wafikiria nini?
Niko sawa shemegi.
Mimi nakujua vizuri.
Niko sawa kweli shemegi.
Ama wafikiria mke wako? Huyu ashaenda.
Hivi shemegi, wewe unafikiria hiki kisa ambacho mimi kilinitokea naweza kisahau kweli kwenye moyo wangu?
Najua huwezi kisahau, lakini ishatokea, ishatokea. Kazi ya Mungu siku zote haina makosa.
Ni kweli shemegi, najua haina makosa, lakini si rahisi vile unavyoongea.
Alafu shemegi, chenye ulifanya juzi, mimi juzi hukufanya jambo jema kabisa.
Mimi tena nilifanyaje shemegi?
Kwani hatimiliki mimi niliweka wapi? Yaani niliweka hapa kweli? Yaani mbona sikumbuki? Naweza kuweka kitu kama hiki hapa kweli? Hapa kwenye vyombo. Pengine Karama aliongea ukweli. Yaani wewe nilisahau. Mimi niliona niliweka sandukuni. Nashukuru. Sasa nilikuwa naona imepotea mimi.
Tulivyomaliza kuzika tu tukarudi wote. Mbona hukukaa hata kama wiki 2? Eh? Kaburi bado bichi.
Ni kweli shemegi, lakini sidhani kama ningeweza kukaa peke yangu pale, kwa sababu ilikuwa kila nitazamapo lile kaburi la mke wangu, kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana. Ndio maana nikaamua kurudi na nyinyi wote.
Sawa, yote 9 10 mkoto kwa mraibu. Juzi uliniudhi sana. Nilikupa chakula hukula. Kila nikikupa chakula wakataa. Siku 3, ona venye umekonda sasa hivi. Ukikaa kuwazawaza utazidi kukonda, ama wataka uende pia wewe?
Kwa kweli shemegi, hata hiyo hamu ya chakula yenyewe sina.
Hiyo ishapita, ishapita, tugange yagayo. Acha nikakuchukulie chakula na tuje tule wote.
Ha?
Eh.
Tule sote?
Eh.
Fanya hivi shemeji. We acha tu, mimi nitakula baadaye.
Acha nikachukue chakula tuje tule wote.
Lakini shemeji,
Acha nikachukue.
Ah, vipi King?
Safi vipi?
Poa.
Mambo freshi?
Nashukuru. Naam bwana.
Sasa safi lakini.
Mbona poa ndugu yangu?
Hivi huyu mwanadada unafahamiana naye?
Yule ni mke wangu anaitwa Aziza.
We, mke wako?
Kabisa.
Fanya vizuri sana kuniambia. Manake kidogo tu nikukosea heshima.
Kivipi tena?
Ah, wewe wacha tu. Wacha.
Kenga. Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Usijali, usijali. Usijali.
Okay. Sawa. Ah, sawa.
Tutaongea.
Ah, poa.
Nyaize. Nimekuja.
Karibu. Ila kuni zimeniishia, ningekubandika kikombe cha chai.
Wala tu sijali. Mimi niko sawa.
Vizuri. Ila Aziza, chenye nimekuitia bado sijaelewa kuna nini kati ya Boni na Karama. Na isitoshe ile siku mtoni ulinificha. Naomba uniweke wazi.
Mimi nilikuficha nini? Mbona nilikuelezea tu kweli. Boni yeye na rafiki yake Tozi huwa wanamtafuta maneno mume wangu yani kila wakati yani.
Aziza, mimi niliketi na Boni na kanieleza upande wake. Hata si Boni alianzisha ugomvi. Kiupande wa Boni alivyonielezea ni kuwa walikuwa kwa yeye na bibi yake matembezini. Bahati mbaya Karama akatokezea. Nuru alivyomgonga, chuki ya Karama na Boni ilianzia hapo. Na isitoshe, mbali na hayo yote, inasemekana kuwa Nuru yuko kwa mume wako na mume wako anajua Nuru alipo.
Hapana Nyaize. Mimi Karama namjua vizuri sana. Na kama Karama ako na Nuru basi yuko wapi? Manake mimi kwangu nyumbani naishi mimi na Karama, na kila kona nyumba yangu mimi naijua na sijamuona Nuru.
Lakini wewe lazima wewe unajua Karama kuingia kwake na kutoka kwake. Ukisema uache bado unazidisha chuki, hausaidii.
Nyaize. Haya ni yapi haya?
Ah, pole. Wajua asubuhi nilikula kipande cha papa na uhakika hicho ndo kimenikoroga tumbo.
Nyaize. Sema ukweli. Kama mbegu ndo ishapandwa.
Mbegu gani?
Nisikize Nyaize nikwambie, mimi si mtoto. Najua kila kitu.
Hakuna kitu. Usijali.
Nazijua dalili zote za mimba.
Aziza, sidhani kama mimi ni mjamzito. Na chenye unachokifikiria hakipo kabisa katika akili yangu.
Kama ukijua kuficha mimba ni kama kupanda mnazi ndani ya nyumba. Utatoka tu.
Na siku kitu kijiji kizima kitajua.
Haya.
Vipi Boni?
Poa sana.
Kimya chako mazee kimetanda. Vipi wapanga vipi mambo ya Karama?
Kwa kweli kaka, mimi niko njia panda mpaka sasa.
Sababu kama nikumtishia Karama tumemtishia, lakini hajasema ukweli kuhusu Nuru. Sasa tutafanyaje?
Boni, wajua hata Karama kusema kwake itakuwa ngumu. Wewe mwenyewe unajua kabisa, hata mtabibu mwenyewe alituambia mbaya wako ndio ako na mke wako ambao Nuru.
Si rahisi kama unavyofikiria, ndio nakwambia niko njia panda mpaka sasa. Aziza jana alikuja hapa, alifanya kusikia tu kwamba amefika. Unaona? Na mimi nilikuwa nataka kuongea na yeye. Unajua alivyokuja mimi nilipata wazo. Nataka nimshawishi Aziza amfuatilie mume wake Karama.
Atakuelewa tena?
Ah, unajua Aziza ni kama hajui mambo aliyokuwa yanaendelea. Sasa ndio mimi nitamuelezea kila kitu. Sababu ananichukulia mimi mbaya. Unaona? Kila wakati anaona mimi mbaya, mimi ndo mshari. Lakini sasa mimi nitamuelezea mwanzo mwisho. Bila shaka atanihurumia. Mimi na hakika atanihurumia.
Hapo hivyo sawa, wewe jaribu kumwelezea, akitusaidia ni sawa, asipotusaidia pia ni sawa, lakini
Na atanisaidia, mimi na imani atanisaidia.
ni sawa hapo hivyo, mimi sina shaka na hapo.
Nataka kwa kila hatua yenye hadi amfuatilie tu, ajue huwa akitoka anaenda wapi, mume wake akitoka anaenda wapi na huwa anajishughulisha na nini.
Hapo hivyo pana mtihani mgumu, lakini acha tuone, akitusaidia ni sawa pia.
Ni kweli.
Tutang'ang'ana pia.
Oi, Boni. Boni. Vipi, mwendapi? Mbona naona mbio hivi?
Hebu njoo mara moja huko.
Naona leo mwamua kutembea mitaa ya kwetu.
Yaani ongea sana waje kidume sana Karama, sio?
Mbona siwaelewi jamaa, kuna nini?
Karama, unaelewa kila kitu Karama.
Wewe nini?
Sawa, wewe unaelewa.
Sasa naelewa nini sasa? Nyinyi mlikuja mkaomba msamaha na mambo yameisha. Sasa sijui hii kelele ya kwa naelewa nini sasa?
Unatufanya wajinga sana yani Karama, unatufanya wajinga.
Wajinga?
Karama, usijeke ujui chenye ambacho unakifanya.
Wajua mwazunguka mbuyu na siwaelewi mnachozungumzia. Hebu kaeni wazi.
Hebu kaa chini, kaa chini. Kaa chini Karama.
We Boni.
Kaa chini hapo.
Tulia mwanangu, ni panga hilo.
Tuambie Nuru ulimweka wapi?
Nuru? Wewe nitakwambia mara ngapi kwamba mimi simjui, sijui mahali Nuru yuko.
Sikiza Karama, usijeke sana ujui, umesikia?
Ah, sikizeni niwaambie nyinyi. Simjui Nuru mahali yuko mimi.
Karama, Karama, wataka leo nikumalize?
Sikiza, sikiza.
Swali, wataka leo nikumalize?
Tulia bwana.
Tuambie Nuru yuko wapi?
Sijui.
Karama, tuambie Nuru yuko wapi? Karama, mimi nimechoka, nimechoka Karama.
Bwana bwana.
Nuru yuko wapi?
Sikiza.
Hebu tuambie, simama juu. Hebu tuambie Nuru yuko wapi?
Hebu tuambie Nuru yuko wapi?
Sikizeni niwaambie.
Hakuna cha kusikiza hapa.
Mimi sijui Nuru mahali yuko.
Rudi hapa. Rudi hapa. Hebu kaa chini.
Oh, tuambie yuko wapi Nuru?
Sasa Nuru yuko wapi? Mimi najua wapi nanyi?
Karama, sikiza Karama. Sisi si watoto wadogo. Na yule tuliongea naye kule si mtoto mdogo.
Nani? Nani?
Wewe tuambie Nuru yuko wapi? Kwa usalama wako tuambie Nuru yuko wapi?
Nani mnaongea naye? Tafadhali bwana, mimi sijui mahali yuko.
Sikiza Karama, kile kitendo tulichokufanyia wakati ule akija kutosha, sio? Unahitaji tukumalize sasa hivi.
Wewe sikizeni niwaambie, mimi sijui mahali Nuru yuko. Sasa hizo
Sikiza Karama, tuelezee mahali ambapo Nuru yuko.
sijui.
Sasa sikiza, tunakupa muda ujifikirie Karama. Karama, tunakupa muda ujifikirie. Sikiza, tunakupatia muda ujifikirie. Sisi tunaondoka. Tunaondoka. Tukirudi mimi nije nipate mke wangu. Sawa?
Sasa mimi nitamtoa wapi mimi?
Utajua wewe mahali ulimweka. Sababu yule tuliongea naye si mjinga, mtu mzima yule ambaye ana akili zake.
Wewe umeongea na nani? Nani akwambia kwamba mimi?
Tumekwambia hivyo, sisi hatutaki kujua.
Sikiza Karama.
Twenzetu, lakini tutakwambia hivyo.
Karama, nikirudi tena nisipojua Nuru yuko wapi, hakukata kichwa.
Wameamua kuchokoza nyuki. Wale ni watoto wadogo sana, sio kunifanyia mimi hivyo. Sasa basi, kilichobaki ni kuhakikisha kwamba Nimetenganisha nimemmaliza kabisa Nuru ili hili jambo liwe la ukweli. Nimejaribu sana kumficha ficha, kumbembeleza, kuhakikisha bado yuko hai ili mregeshe akiwa salama, lakini naona hapana, wananidhalilisha sana. Badala ya kuwapa karama, sitawapa karama. Nitahakikisha namuumiza sana akili, namuumiza sana moyo.
Na vipi Nyaize yupo?
Nyaize yupo, uko ndani amelala.
Sahi.
Nyaize ana tatizo.
Tatizo gani hilo?
Kifupi Nyaize ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio. Na nina uhakika kabisa huo ujauzito huo ni wangu. Japo hajaniambia kama mjamzito, lakini dalili mimi naziona. Mimi najua mtu kama ni mjamzito. Wewe wakumbuka wakati ule kule chini nilikuelezea nini? Kwamba Nyaize ni mtu ambaye ananitega kila wakati. Na mimi ni mwanadamu. Sasa ilifikia hatua yani mimi nikashindwa yani. Nilijikuta nimefanya kitendo ambacho sikuwa nimetarajia.
Boni, sasa umefikiria nini wewe kumweka mimba Nyaize? Mke wako mwenyewe ametoka hapa hivi akiwa mjamzito. Sasa hivi mke wako arudi hapa hivi aje ampate huu umemweka mimba, atakuchukuliaje?
Unajua kaka, sio wakati wa kulaumiana sasa.
Ni sawa Boni, sio wakati wa kulaumiana, lakini venye umefanya, hapana.
Yashamwagika, utafanyaje? Na katika mila na desturi, hasa hasa katika ukoo wetu, ni ngumu sana mwanamke kutoa ujauzito wangu, sababu akithubutu tu kutoa hapo hapo anafariki. Ona. Sasa ndio kitu ambacho kinanikoroga, sitaki Nyaize afariki kwa sababu ya ujauzito wangu. Kwa hivyo ni sitaki wana kijiji wajue hii hali.
Hapo hivyo hakuna mtu ambaye atajua, lakini ni sawa pia.
Mimi acha nitaongea na wewe Aziza kama nilivyokuelezea, na kwa kila hatua nitakuwa nakupatia majibu, sawa?
Sawa Boni, hiyo haina shida. Wache tung'ang'ane tumtafute Nuru.
Sawa.
Kenga, ujambo?
Haraka ya nini? Wacha papara.
Kwani vipi ulikotoka kwema kweli?
Kuwe kwema kusiwe kwema, haikuhusu. Alafu wewe dogo, mimi nakushangaa sana wewe. Ha? Hivi siku zote unajiona kibavu sana wewe. Wewe ni mtu wa kunifanyia vitu kama hivyo?
Kenga bwana, mimi nilikuwa na hata nimefanya vizuri nikutana na yeye. Nilikuwa nataka kuongea na yeye yani kesho.
Uongee na mimi kuhusu nini? Kuhusu vita ama yale mambo yetu, si ndio?
Ah, sio hivyo.
Kumbe yale mambo yako leo huna, ndio maana uko chini.
Kama nilivyosema, sijakuja kivita na yeye, nimekuja kukuomba msamaha kwa niliyokufanyia. Najua nilikukosea Kenga, lakini sasa niliketi nikafikiria nikaona sikufanyia vizuri, ndio maana naamua nije niongee na yeye tu ili tuishi kama mandugu, yaani kwa amani.
Lakini ukumbuke dogo, umenifanyia vitu vingi sana ambavyo hata mimi mwenyewe nikivifikiria sasa hivi siwezi kukuelewa. Alafu unakuja tu kiboya boya hivi kirahisi rahisi eti oh, Kenga nisamee.
Nilifanya vile nilikufanyia kwa sababu ya hasira. Nilikuwa yule msichana mimi nampenda, lakini sasa yeye hanipendi. Na wewe ulikuwa rafiki yake wa karibu, ulikuwa kila mahali atakapokuwa uko naye. Shon, sasa ndio nikaamua kufanya vile vile nilikufanyia.
Na hayo unayoyaongea yanatoka mdomoni yako sahihi au?
Maneno naongea yametoka ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu. Kwa sababu nikiangalia uamuzi na yule msichana, kama nikatae ama nikubali, uamuzi ni wake yeye.
Na wewe una bahati sana wewe.
Mfano itokea kutokea hapa kijijini, na atasaidia mwenzake, na ni sisi kwa sisi tayari.
Umeligundua hivi sasa hilo eh?
Nataka ni tusuluhishe mambo yetu, ugomvi wetu wote uishe, yani tuishi vizuri.
Sasa basi, madamu we umegundua kama si vizuri ulivyokuwa ukinifanyia, basi haina budi.
Yaani naamua amani kwa sababu uamuzi na ule na Nusra mwenyewe ndo mwenye uamuzi wa kunipenda ama nikatae. Na kama kupangwa kuwa wangu pia nayo Mungu mwenyewe ndo alipanga maybe.
Itabidi nikusamehe.
Nashukuru sana kunisamehe Kenga.
Na mimi pia nashukuru. Basi sawa. Haina neno. Wewe usijali.
Sawa, acha rudi nyumbani.
Sawa.
Nyaiza. Pole sana. Mimi nilikuwa nachukulia ni mzaa, kumbe unauma kweli. Lakini Nyaize, hebu niambie sababu ni nini ambayo inakufanya uwe hivi?
Sielewi. Nasikia vibaya. Naumia bwana.
Hujawahi sana na Karama? Sije kawa ni karama ya Karama, maana yule kijana naye asikii.
Hausiki.
Hausiki.
Tangu siku ile mbona kula sijaimwona tena.
Alafu juzi mimi nilikuona ukitapika. Ukanificha, hukuniambia sijui, ukaniambia sijui umekula chakula ambacho kimekutatiza, sijui umechafuka na roho. Hebu niambie kuna tatizo gani kubwa ambalo linakufanya hivi?
Nasikia baridi.
Ni ujauzito? Una mimba?
Ndio. Hii ni mimba yako Boni.
Mimba yangu? Ah. Lakini Nyaize, wewe ndio ulisababisha hayo yote, Kwa nini mbona tulifikia huko?
Bwana. Wewe ni mwanaume wa pili kuniingia kwa mwili wangu. Sijalala na mtu mwingine isipokuwa wewe Boni.
Lakini Nyaize wewe ndio unilazimisha kabisa, ulinilazimisha. Wewe unajua kabisa mke wangu hapa alitoka kwa mjamzito. Na sasa ile wewe umebebea mtoto, itakuwaje sasa kirudi?
Mimi ni mwanadamu, sio malaika. Nina hisia. Nina hisia Boni. Kwa nini nilikutamani?
Lakini kumbuka ulinilazimisha wewe, ndio ulilazimisha.
Haikuwa dhamira yangu mimi kutoka kwako na mimba. Maji yashamwagika.
Ni sawa. Tulia.
Naomba uniangalie. Kilifi.
Kilifi ndio tangu juzi na kuchemshia na hakuna tofauti. Mimi acha nenda kutafuta dawa. Kabla jua hajazama, sawa? Nisubiri naja sasa hivi. Sawa.
Usichelewe.
Naja sasa hivi.